Moyo wangu ulisukumwa, sikulazimishwa na mtu na wala sio mama aliyenituma. Nikasema ikimpendeza Mungu tupate angalau mwanamke wa kwanza kiongozi katika ngazi ya taifa. Tena siku moja maneno nikaitamka na nafasi yenyewe, tupate makamu wa rais wa hivi. Kweli Mungu akimpa huyo mtu, alafu nageuka tena nasema unajua mimi sikubaliani. Ukubaliana nini sasa? Ulikuwa unamuomba Mungu, ulikuwa unamuomba shetani? Kwa jukumu langu la msingi kwamba kwa sababu nilitamani kutoka moyoni, tena mwaka 2014 mwezi wa pili, kama nilitamani kutoka moyoni, maana nalo jukumu kile nilichokitamani kwa Mungu akitunze, akilinde, akiendeleze. Lakini 2015 ndugu yangu, kaka yangu Magufuli, rafiki yangu kipenzi sana, ambaye mimi namkubali kweli kweli, ulongosha kwamba ngosha hapa sana, alikuwa mwanaume yule bwana yule. Nama alikuwa mwanaume yeye, pamoja na mambo yake yote akasema huyu ananifaa kuwa msaidizi wangu namba hiyo. Hivi sasa akiondoka aliyekuwa anasaidiwa ndio tunamkataa msaidizi tena. Lakini ya tatu, ameonyesha mfano kwa kuiunganisha nchi. Kila mtu amemuita njoo tusemezane, jambo gani gumu lililonalo ambalo hatuwezi tukalifanya kwa pamoja. Waliokuwa wanajiita wapinzani miaka hiyo amewaita. Waliokuwa wanasema sisi hela zetu zimechukuliwa kwenye mabenki amewaita. Waliosema mimi biashara yangu niliumizwa amewaita. Tunataka rais wa namna gani tena? Kwa hiyo ndugu zanguni, pointi yangu ya tatu ni kuwaomba wazee wangu, kwa kuwa mmenipa baraka nikafanye kazi, basi baraka hizo ziende pia kwa yule aliyenipa nafasi ya kufanya kazi. Mwombeeni Mungu akampe sikio la kusikia sauti yake. Mungu akampe macho ya kuwaona watu wake. Kwa nafasi ile ya uongozi ile ina watu wengi wanaomzunguka, na kila taarifa zinamfikia kutokana na watu walioko karibu yake. Basi Mungu akampe wasaidizi wazuri watakaompa taarifa sahihi, watu wasiokuwa na hila wala chuki, ili naye akapate kuifanya kazi ya taifa hili katika ukamilifu mkubwa.